Msanii Harmonize ameanza kwa kishindo kuitangaza albamu yake ijayo ya Visit Bongo. Katika mahojiano na kipindi cha XXL cha Clouds FM, Harmonize aliweza kufunguka kuhusu ngoma za wasanii wengine wa Bongo Flava ambazo anazikubali kando na zile za kwake. Katika orodha ya ngoma 10, Harmonize aliweka wazi kwamba ana mapenzi makubwa na ngoma za wasanii wa WCB, yani Wasafi, licha ya kwamba yeye na bosi wa lebo hiyo pinzani Diamond Platnumz hawaonani jicho kwa jicho. Harmonize alisema kwamba anaipenda pakubwa ngoma ya Mbosso ile ya Sele, akisema kuwa inamkumbusha ngoma za kizamani ambazo walikuwa wanazisikiliza wakiwa vijana. Ninapenda nyimbo nyingi mpaka zingine zinanichanganya. Sele ya Mbosso naipenda sana, inanikumbusha enzi za Mtoto Idi Kazua Balaa. Yani vibe kama hiyo tukiwa shule. Nikisikiliza hiyo naona vizuri kabisa kwamba ni ngoma nzuri, Harmonize aliweza kusema akijaribu kuimba ngoma hiyo. Lakini pia alionyesha mapenzi makubwa kwa Zuchu ambaye mpenzi wa Diamond Platnumz, akitaja ngoma yake mpya ya Naringa kama moja ambayo inamkosha sana. Harmonize alikiri kwake kwa tathmini yake ngoma ya Naringa ndiyo bora zaidi kuwahi kutokea kwa Zuchu tangu aanze kuimba, akionekana kuifuatilia mbali ile ya Sukari ambayo wengi wanahisi ndiyo ilimpa umaarufu mkubwa Zuchu kwa mwaka 2020. Kipindi hicho watu wakiwa majumbani kwa kuhofia janga la COVID-19. Zuchu ile yake ya na ndio maana Naringa, nadhani ndiyo moja ya ngoma nzuri ambazo amewahi kuwa nazo. Kwa mimi shabiki wa huo wimbo, nadhani kwamba ndio wimbo wake bora tangu aanze kuimba, alisema hivyo Harmonize. Msanii huyo wa Konde Gang alisema kwamba nyakati ambazo anasikiliza ngoma za wasanii wengine kando na wale wa Konde Music Worldwide ni wakati anaendesha gari akiwa gym, lakini pia muda mwingi akiwa ametulia mwenyewe.